بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الصادق الأمين، آله وصحبه الغر الميامين. وبعد، بعد حميدي الله سبحانه وتعالى، kumsalia kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea darasa letu katika kitabu hiki cha Al-Arba'una Nisaiya. 31. Hadithi hii ni hadithi yenye kichwa cha habari باب وجوب نفقة الزوجة وأولادها على الزوج, lango unaobainisha wajibu wa matumizi an-nafaqa, matumizi ya mke wa auladiha na watoto wake, ala zauji, wajibu huu uko juu ya mume. An Aisha, hadithi 31, hadithi ya Aisha. An Aisha radhiyallahu anha, mpokelewa kutoka kwa Aisha Allah amridhie, anna Hinda binta Utba, ya kwamba Hindu binti wa Utba, Hindu bintu Utba, Utba ibn Rabi'a bin Abd Manaf au ibn Rabi'a ibn Abd Shams ibn Abd Manaf. Utba huyu ibn Rabi'a ibn Abd Shams ibn Abd Manafi ni miongoni mwa waliouawa katika vita vya Badri, yani ameuawa babake Hindu, pia aliuawa ami yake Hindu kwenye vita vya Badri akiitwa Shaiba ibn Rabi'a. Kadhalika kaka yake Hindu aliuawa kwenye vita vya Badri akiitwa Al-Walid ibn Utba. Wote waliuawa siku ya vita vya Badri. Kama mlisikia kisa kwamba uchungu wake huyu mama Hindu walimwandaa Wahshi akamuua Hamza. Baada ya kumuua Hamza akaamrisha asuliwe tumbo lake, akatoa maini akayatafuna. Baadhi hawaisahihishi ile hadithi. Kwa hiyo ni Hindu huyu, Hindu binti Utba. Anasema anna Hinda binta Utba, kwamba Hindu binti wa Utba qalat, amesema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inna Aba Sufyana rajulun shahih, hakika Abu Sufyani rajulun shahihun, ni mtu bakhili sana. Shahih wanasema ni shadidul bukhl, ni mtu mwenye ubakhili uliopea. Bakhili naweza akadondoka kwa njaa mfukoni ana shilingi 50,000. Anaitwa shahih, ana ile shuhu. Kwenye riwaya alisema Hindu rajulun misikun badala ya shahih. Misikun ni mtu anazuilia sana chake, misik. Walaysa yu'tini ma yakfini wa waladi, na wala hanipi ma yakfini, yale yanayonitosha mimi, wa waladi, na watoto wangu, illa ma akhadhtu minhu wa huwa la ya'lamu, isipokuwa kile kiasi ambacho nakichukua kutoka kwake ilhali yeye hajui, namuibia. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Hindu bintu Utba, khudhi ma yakfiki, chukua kile ambacho kinakutosha wewe, wa waladaki bil ma'rufi, na kinachowatosha watoto wako, bil ma'rufi, kwa makadirio ya yale matumizi yanayofahamika katika ada, kwamba haya mwanamke akichukua au kiasi hiki akikipata yeye na familia yake wanaishi kwa siku hii. Bil ma'rufi, kwa wema, chukua kwa kiwango ambacho kinajulikana katika ada ya watu. Sisi labda katika taratibu zetu huku kwetu, ukimwachia labda mwanamke kwa siku 10,000 natosha siku nzima akahangaika nayo, tegemea na ukubwa wa familia na udogo wake. Lakini kama umwachia mchele uko ndani, ngano ziko ndani, mafuta ya alizeti yapo, 10,000 kutafuta tu labda vijinyanya, nyanya chungu, dagaa kidogo, ana hamna fungu la dagaa kwa siku hii 10,000 takriban, bali hata 5,000 kwa baadhi ya familia. Naam. Kwa hiyo chukua kile ambacho kitakutosha wewe na watoto wako, bil maarufi, kwa wema, kwa maana pasina kufanya israfu, ukaona kwamba tayari nishapewa ruhusa mimi na sheria, kwa hiyo ukachukua kwa kiwango kikubwa. Hapana, bil ma'ruf, kwa wema, pasi na kuchupa mipaka. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, na wanaosema wanawazuoni wetu wa Kiislamu ni kwamba wamekubaliana wanawazuoni wa Kiislamu ala wujubi nafaqati zawjati ala zawjiha idha lam takun zawjatu nashiza. Wamekubaliana wanawazuoni wa Kiislamu juu ya uwajibu wa matumizi ya mke kwamba yanatoka kwa mume wake pale ambapo hatokuwa mwanamke huyo ni mwanamke jeuri, nashiza. Ikiwa mwanamke huyo sio nashiza, nashiz mwanamke jeuri ni inadi, anamjibu mume wake atakalo, anaweza akatoka bila ya ruhusa. Nashiza mwanamke mutarafia, anayejiinua kwa mume wake. Kawa unaingia nyumbani unaona kwamba malaka ya nyumba iko kwa mke, anaamrisha na kadha na kataa na pinga, anafanya kadha, mume yupo yupo tu, basi usitoke, mimi ndo nitakayetoka, mimi ndiye nitakayetoka, tena nitatoka asubuhi kweupe na unaniona. Huyu nashiza. Allah tukinge na wanawake hawa, balaa kabisa wanawake hawa. Anaweza kukutukana tu sila nguo, kutukania mamako, kutukania mamako, akakutukana akakumaliza, matusi ya ndani kabisa.
Akiwa nashiza, wajibu wa matumizi kwake haupo. Kadhalika yule ambaye anatoka, umemruhusu siku moja akakaa siku tano, rudi mke wangu Hamisi, rudi mpaka nitakapotoka mwenyewe, alafu akupiga simu, matumizi, nitumie matumizi. Hana matumizi huyu nashiza. Amwambia utakula jeuri yako. Nashiza na anayetoka bila idhini ya mumewe, akienda kwao, akienda wapi, alafu analalamika, mimi anitumi matumizi. Nilikuruhusu utoke? Aliyekuruhusu mpaka leo hii uko huko ni nani? Kuna waume wangapi kwani ambao wanakuwekea taratibu na sharia? Situmi matumizi, rudi nyumbani kwako utapata matumizi yako. Tunaelewana vizuri hapo? Kwa hiyo wamekubaliana ahlul ilmi kwamba mwanamke ambaye si nashiza matumizi yake ni wajibu, uko juu wa mume wake uwajibu huo, kumhudumia mke wake na watoto wake wadogo ambao hawana mali. Iyali, mtoto bado yuko chini ya huduma za wazazi, ama ushalilea, limeshakuwa, limeshasoma, linafanya shughuli zake, muombe dua tu. Haya ameyataja Ibn al-Mundhir rahmatullahi alayhi. Na wajibu wa matumizi haya, wajibu ambao upo kwa mume juu ya mke wake na watoto wake, unakuwa kwa kadri ya kifaya, ala qadri alkifaya, kwa kiwango kile cha kutosheleza, manake huzingatiwa kile kiwango. Fa'ala almusiri an yunfiqa ala qadri yusrihi, mwenye wasaa awepesi atoe matumizi ya nyumbani kwake kwa kadiri ya wepesi wake na utajiri wake, kusifanane kwake na kwingine. Wa ala alfaqiri, na kwa mtu ambaye ni fakiri, anacho hakimtoshi au hana, an yunfiqa ala qadri ma yajiduhu, atoe kwa kiwango kile anachokiweza. Nasemaje ile aya kwenye Qur'an? Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Mwenye wasaa na ukunjufu wa hali atoe kwa kadiri ya uwezo wake. Na Allah anapenda kuona neema iko nyumbani kwako. Neema si ipo basi, anapenda Allah ionekane. Siwe mbakhili kwamba watoto wanashinda ugali na maharage, ugali na maharage wiki nzima, Ijumaa ndio wanakula wali, kwa kama watoto wa boarding. Wakasema ahlul ilmi, na wala hakuna khilafu baina alulama, mbele ya wanawazuoni, anna an-nafaqata yatahammaluha al-abu wahdahu duna al-um, kwamba jukumu la matumizi hili analibeba baba peke yake. Hakikishe watoto wake wamevaa, watoto wake wanakula, watoto wake wanakunywa, ameumwa akamtibia. Jukumu hili analibeba baba peke yake, haingii mama. Hata walau kanat al-ummu ghaniyatan, hata kama mama atakuwa ana kiwango cha pesa, ana mali, hata kama atakuwa ni mtajiri, hana jukumu hilo, hahusiki, si wajibu wake. Akitoa ni katika mlango wa ihsani yake yeye. Kwa maana anaweza akawaangalia watu wanaoumwa na njaa, na yeye ana kibubu chake kina pesa zake, mtoto analia na baba yenu hapo, ila tu atakuwa anakosa ule umama sasa, na maana yake ule umama, na umama ni huruma. Lakini wajib hana wajibu mwanamke, hata kama ni tajiri.
Naam, imekuja riwaya kutoka kwa Haytham bin Abd al-Rahman at-Tabi'i al-Jalil rahimahullah, anasema kunna julusan ma'a Abdullah ibn Amri, tulikuwa tumekaa pamoja na sahaba Abdullah ibn Amr ibn al-As. Ijaahu qahramanun lahu, ghafla akajiliwa na msimamizi wake anayemsimamia mali zake, Qahraman, akaingia tulipokaa. Ibn Amri akamuuliza yule Qahraman, a'ataita ar-raqiqa qutahum, watumwa umewapa vyakula vyao? Qala la, akasema hapana. Qala, akasema Ibn Amri, fantaliq fa'atihim, nenda ukawape. Manake jukumu pia la kuangalia watumwa liko kwa sayyidi wao. Kisha akasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, kafa bil mar'i ithma an yahbisa amman yamliku qutahu, imetosha mtu kuwa ni mtu anayepata madhambi pale anapowazuilia wale anaowamiliki kuwapa mahitajio yao ya vyakula. Tosha huyo kupata madhambi kwa hilo peke yake, ikawa ni sababu ya yeye kuingizwa katika moto wa Jahannam. Akawazuilia wale anaowamiliki, wale ambao analazimika kuwapa matumizi, kuwazuilia vyakula vyao, wakiwemo ahali zake, watoto wake na watumwa wake. Hadith amepokea al-Imam Muslim rahimahullah. Kwa jukumu la matumizi ya mke, watoto liko juu ya mume, na hii ni haki ya mwanamke iliyo juu ya mume wake, kama ilivyokuja riwaya nyingine aliyotaja al-Imam Abu Daud kutoka kwa Muawiya ibn Haida al-Qushairi radhiyallahu anhu, alisema kumuuliza Rasul alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, ma haqqu zawjati ahadina alayhi, ni ipi haki ya mke wa mmoja wetu juu ya ndugu yetu? Qala, akasema an tut'imaha idha ta'imta, umlishe mke wako unapokula. Wataksuaha idha iktasaita, umvishe unapovaa. Wala tadribi alwajha, na wala usimpige usoni katika hali ya kumuadabisha, bali ikitokea wataka kumuadabisha kwa kichapo, basi mchape mahala kwingine kusikokuwa usoni. Wala tuqabbih wala tahjur illa fil bait, alhadith. Umlishe utakapokula, umvishe unapovaa. Haya huingia katika matumizi ya mwanamke ambayo ni jukumu alilobebeshwa mwanamume. Masala, vipi ikiwa mke anafanya kazi, ana kipato, akwenda kazini, na mpaka anakwenda kazini nimemuidhinisha mwenyewe na uwezo kumwambia kaa hapo, na yeye akawa haruhusiki kutoka. Vipi hukumu ya mwanamke huyu? Mfano, ikiwa mwanamke tudarisu, anafundisha, ni mwalimu, na waliekeana makubaliano ya kwamba mume atamruhusu mkewe aende kuendelea kusomesha, kusudia zile sehemu ambazo hazina uharamu. Anasomesha mabinti wenzake, wanafunzi wa kike, wanasomesha watoto wadogo, mathalan mwalimu wa chekechea, darasa la kwanza au darasa la pili, darasa la tatu, bado vijana hawajafikia ile bale.
Maana mwanamke kama akamshurutishia sharti, bwana wataka kunioa, lakini mimi nina kazi zangu, mimi ni mwalimu, sitaki niache kazi yangu hiyo. Sisi kwetu bwana ni maskini, baba yangu na mama yangu ni watu wazima, na mimi ndiye niliyesoma katika familia yetu. Fanya kazi yangu ya halali, hata riziki yangu kiwango nawasaidia wazazi wangu. Nataka kunioa, nitakubali, lakini kwa sharti uniache niendelee na shughuli zangu. Hana haki mwanamume huyu ambaye amekubaliana na mwanamke huyu kwa mazingira haya tuliyotolea mfano, hana haki kuchukua chochote katika mshahara wake, si nusu ya mshahara, wala si zaidi ya nusu, wala si pungufu ya nusu, kwa makubaliano walioingia kabla ya wao kuliendea jambo la ndoa. Kitokea kwamba wamefunga makubaliano baada ya kuwa wameshaoana, sasa vipi kazi yangu? Kazi hapa paka hapa, ukitaka uende kazini basi tukubaliane hapa kwamba mambo ya chakula mimi nisihusiki, nitahusika na mambo mengine. Tukubali hilo, he wallah, au mimi nitahusika na vyakula, lakini wewe masala ya bili za maji na bili za umeme liko kwako, mtoto akiumwa liko kwako. Mkubali, mkubali, fanya kazi, si halali. Naam, kwa mazingira na masharti ya kisharia waliotaja ahlul ilm, naam, nenda kufanya kazi yako. Tunaelewana vizuri hapa? Anaweza akauliza mtu, sasa huyu Hindu bintu Utba sikamsengenya sasa mumewe, kasema kwamba ni shahih, mbakhili mno, atoi matumizi yanayotosheleza. Katika kipengele hiki ahlul ilm wanasema inafaa mtu akamtaja mtu kwa jambo la ubaya kwa lengo la kuomba msaada juu ya huyo mtu ambaye anamshitakia. Hindu amekuja kuomba msaada kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amsaidie, na msaada wa Rasuli alayhi wasallam ulikuwa ni yale maelekezo: wewe chomoa kwenye pesa zake, tumia, lakini chukua kile ambacho kwamba kinaendana na matumizi yenu, kinakidhi mahitaji yenu kwa wema, bila ya israfu, hata kama hajui, chukua. Tumeelewana vizuri hapa? Kwa hiyo kama kuna kibubu na kijua, wewe tia kidole, chomoa, vuta, fanya shughuli zako. Ana jisanduku lake, litoboe, chukua, fanya mambo yako. Atia pesa zake kwenye mfuko wa kanzu, chomoa, akupa 5,000 na itoe, chomoa 5,000 nyingine, fanya shughuli zako. Umeelewana? Sio wizi. Wizi ni wewe pale utakapokuwa umechupa mipaka. Sasa sehemu ya kuchukua shibri ukachukua dhiraa. Kwa hiyo wanasema ahlul ilmi linafaa hilo, jawazu ghibati linsani litadhallumi minhu bisharti an yakuna dhalika inda man yumkinu akhdhu alhaq lisahibihi. Nafaa kujilalamisha kwa lengo la kutaka kuondoshewa dhulma unaotendewa na mtu fulani, lakini kwa sharti uliseme hilo kwa mtu ambaye unadhana kwamba ana uwezo wa kuichukua haki yako. Kinyume na hapo hairuhusiwi, utaingia kwenye kusengenya kwa haramu. Tumeelewana vizuri hapo? Kama unamwambia mtu huyo, mtu anamwambia hawezi kufanya lolote, hawezi kukupa msaada wowote, basi wamuelezea tu hii ni haramu, umeingia kwenye ghiba ya haramu. Lakini unamwambia mtu ambaye una imani kwamba huyu biidhnillahi alkarim, kwa urafiki aliokuwa nao na bwana mume wangu huyu, huyu atanisaidia, ruksa fanya hiyo.
Anaweza kauliza mtu swali hapa, sasa vipi labda ikiwa mtu mathalan mimi namdai bwana fulani, namdai 100,000 yangu, ananihangaisha, nikapita sehemu nikaambiwa bwana hili ni duka la fulani, duka lake hili, anauza vifaa vyake hapo, labda anauza simu na vifaa vya simu, duka la fulani, duka la fulani. Kapiga hesabu simu mbili hizi zinafika 100,000 hizi. Kachukua simu zangu mbili pap, ambazo takriban makadirio yake hufika 100,000 yangu ninomdai. Akija bosi wako hapa, mwambie akhi fulani amekuja amechukua simu mbili, lile deni lake lile ashamalizana na wewe. Je, hili lafaa? Baadhi ya ilmu wanaonelea linafaa hilo, linafaa kuchukua haki yake kutoka katika mali ya mdaiwa kwa kadiri ya haki yake ile ambayo anamdai pasina idhini yake. Na hii ni kauli ya al-Imam Shafi'i na baadhi ya watu wengine. Baadhi ya wanazuoni wakasema hapana, itakuwa ni khiana hiyo, itakuwa ni khiana. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la takhun man khanaka, usifanyie khiana aliyokufanyia khiana. Hii ni rai ya al-Allama al-Uthaymeen rahimahullah, akatenganisha baina ya hili na lile la mwanzo.